Vijana wa mkoa wa Kagera, wavulana kwa wasichana na wazazi tulioko hapa, nataka mseme jambo moja la kwanza. Nitatoa demo, tuseme sisi vijana wa Kagera kwa pamoja tunapinga vitendo vyote vya rushwa. Nimeeleweka eh? Sisi vijana wa Kagera tunapinga vitendo vyote vya rushwa. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Kagera. Asante sana. Nataka niwaombe vijana wa mkoa wa Kagera mlioko hapa mambo machache. La kwanza bwana, naliomba kutoka kwenu, na kama mkuu wa mkoa sasa naelekeza kila kijana hapa amfikishie ujumbe mzazi wake, kwa maana ya baba, mama, mjomba kule nyumbani, apeleke ujumbe wa mapambano dhidi ya rushwa, na hasa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama unakaa nyumbani, ukitoka hapa leo baada ya kongamano hili, baada ya bonanza hili, kamsalimie mzazi ukifika nyumbani na umwambie, baba, mimi kijana wako nipo katika mapambano dhidi ya vitendo vya rushwa na nataka tupate viongozi mahiri, naomba uniunge mkono. Ujumbe huu umeeleweka? Wangapi wanaweza kufikisha? Ajipigeni makofi. Hilo jambo la kwanza muhimu sana. Nataka vijana mahiri tupeleke ujumbe kwa wazazi. Kwa hiyo wanaokaa bodi, hili ni waombe. Siku hizi watu wengi hatuandiki. Tunapiga simu, tunaenda kwenye Facebook, sijui kwenye whatever, WhatsApp. Lakini nataka ukamwandikie baba ujumbe, uutume umfikie dhidi ya mapambano ya rushwa. Mwandikie aupate, kama wewe kijana wake Mtanzania unataka kuona mabadiliko. Tuelewana? Wangapi wako tayari kuchukua ujumbe huo na kufikishia wazazi? Asante. Lingine hili linakwenda TAKUKURU. Naomba tusikilizane hapa. Hili lingine linakwenda TAKUKURU. Mkuu wa mkoa na kamati ya usalama ya mkoa wanaanza ziara ya kupita wilaya zote 7 za mkoa wa Kagera kuhamasisha watu kujitokeza katika uchaguzi wa serikali za mitaa na kupata viongozi bora na viongozi mahiri. Pamoja na mambo mengine, tutaongelea swala zima la kupata viongozi ambao wanamcha Mungu na kupata viongozi ambao hawajatokana na rushwa. Sasa mimi nielekeze TAKUKURU kwa kila ambapo utasimama kama kamati ya usalama ya mkoa nataka kupata klabu ya wapinga rushwa katika eneo husika, ndio watoe ujumbe huo kwenye ule mkutano wa mkuu wa mkoa. Na tutaanza na hapa Bukoba mjini. Kwa hiyo mpange vizuri, baada ya mkuu wa mkoa na timu yake kuongea, nataka waongee vijana wa Kitanzania wadogo ambao wamejitoa kutoa elimu na kupambana dhidi ya rushwa. Kwa hiyo andaa hizo timu hizo, pata ratiba ile ya ziara, wapatikane hao vijana. Kwa vijana naomba wakati wote tusimame tuongelee mapambano dhidi ya rushwa. Na niwaombe twende mbele zaidi. Jumapili ukienda kanisani, katika timu zenu zile, ombeni nafasi ya kutoa salamu kama vijana. Ongea na uongozi pale unaposali. Pale kama ni Ijumaa pale msikitini, ombeni nafasi kijana mmoja kwa niaba ya vijana wengine, toa ujumbe wa dakika moja, dakika mbili kuhusu mapambano dhidi ya rushwa. Na utaka huo ujasiri kutoka kwenu. Na utaka huo ujasiri kutoka kwenu. Baada ya kusema hayo, niseme nimefungua rasmi bonanza hili na Mungu awabariki sana.